Wananchi kwao ni kama imekuwa ni mechi ngumu kabla hata ya kuingia katika dimba ama kabla ya kuingia uwanjani, kwa sababu tangu draw kupangwa na kumuona mpinzani wao katika hatua ya robo fainali Mamelodi Sundowns kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, Waswahili tunapaita Waingereza ama kimombo tunapaita South Africa. Wananchi kama wametiwa hofu hivyo, wameingiwa na kaubaridi wengineo kwa kuamini kwamba Mamelodi Sundowns pengine ni mpinzani mgumu kuwahi kutokea, na pengine kwa sababu ni mara yao ya kwanza kukutana nao ama kwenda kukutana nao, wanaamini itakuwa ni mechi ngumu kama ambavyo inaelezwa mitandaoni. Je, wananchi wenyewe wanazungumza nini baada ya kumuona Mamelodi Sundowns? Karibu nazungumza na Emma mchambuzi, mwanachama na shabiki wa Young Africans Sports Club. Yeye kwa upande wake ameionaje draw ile na kiufundi, kwa sababu boli analifahamu, anaamini itakuwa ni mechi ya namna gani katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 30. Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Harjad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, Jackie Kivoice anakupa picha. Karibu tuzungumze naye Emma mchambuzi. Uko sawa sawa? Tutizame hapa bwana. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unyama ni mwingi au wananchi ndio mwingi?
Ah, unyama ni mwingi sana. Ah. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi, ndio.
Unyama ni mwingi. Sawa sawa. Bwana, mimi nafurahi kuzungumza nawe. Ni faraja kiasi gani kwanza tuanzie hapa kuona draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika inapangwa na yule ambaye wengi walikuwa wanamkatakataa amekuja kwenu nyinyi. Kwako ni faraja ama na wewe ndo tumbo joto Mamelodi Sundowns kupangwa na nyinyi?
Kwanza mkubwa mpe mkubwa mwenzake.
Okay.
Naamini kwanza mimi nilikuwa naangalia draw hapa wakati napangwa.
Hapa hapa Chimbo Ligi tu.
Hapa hapa Chimbo Digital. Nimeangalia. Kwanza alivyotoa ile zile vile vinani nikaangalia nikasema bwana huu mtihani. Kwanza nikasema huu ni mtihani kwa sababu sikutegemea. Ila kwenye maisha yangu nilipokuwa natembea nilikuwa nawaza tu tusije tukapangiwa Mamelodi. Nilivyokuwa nawaza kwa maisha yangu ya kawaida tu, sio kuota, sio nini, hapana. Kila nikifikiria mpira nikikumbuka tu draw nakumbuka tu kwamba nisije nikapangwa na Mamelodi. Nilikuwa nategemea hata Petro ni wazuri, lakini nilitamani wangekuwepo. Tungepangwa nao. Aseki tungepangwa nao, ningefurahi kwa sababu ni watu ambao pengine kwa mfano kama nani hawa Petro. Petro mimi nilifurahi kwa sababu ndo tunaenda kukutana nao. Kwangu mimi ndo nitaenda kushuhudia mechi yangu ya kwanza Yanga na Petro Luanda. Ambapo pengine mimi ninge enjoy ball zaidi kuliko tulivyowazoea hawa. Hatujacheza nao hivi karibuni, lakini tumewazoea hata kwa mdomo tu. Tumewazoea, lakini yote kwa yote utakuwa mpira mzuri, na nakwambia mechi ya Yanga na Mamelodi ndiyo mechi itakayoitikisa Afrika na ndio mechi itakayotazamwa na watu wengi zaidi kuliko mechi yoyote barani Afrika.
Barani Afrika.
Na ndio
Kwa hiyo kwa ufupi wewe tumbo lilikuwa joto kidogo ulivyo.
ni kweli tumbo lilikuwa joto, lakini naamini mpira utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, yani nina uhakika kila mtu ataenjoy ball.
Sawa sawa. Tarehe 30 ndio mnaanza naye hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kabla ya mechi, ni kama kuna mechi nje ya uwanja zilisambaa klipu nyingi zikiwaonyesha Mamelodi ugumu wao ulipo. Kuna mpaka klipu ikawa inatembea kwamba Mamelodi wanafanya mazoezi alafu wamejifunga macho. Yaani mtu anatembea na mpira.
Zile mbwembwe.
Hey, watu wanatembea na mpira wamejifunga, wamefunga.
Zile mbwembwe, zile mbwembwe.
Unategemea itakuwa ni mechi ya namna gani katika dimba la Benjamin Mkapa ukiangalia na ubora wa kikosi chako cha Young Africans?
Nikwambie kitu, Yanga ni bora sana. Yanga ni bora, timu moja bora sana. Na nataka nikuhakikishie mechi itakuwa ni nzuri, ni ngumu na ni nzuri. Kwa nini? Mamelodi timu nzuri. Yanga ukiangalia vizuri, sawa? Wanacheza mpira mzuri sana, sikufichi. Na hata wakikutana na Mamelodi itakuwa bonge ya game, nikwambie tu ule kweli. Na Mamelodi wamekuwa na vitisho vingi sana. Unajua sisi ni majirani. Kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo ya kawaida.
Okay.
Muona uzuri mmoja tunajuana. Na ndio ugumu wa mechi utakapokujia hapo kwamba tunajuana. Nilimuomba Atletico kwa sababu hatufahamiani sana, wao wenyewe mpakana wa Angola huko.
Hamfahamiani sana. Angola.
Ni kama wanaenda Hispania huko. Kwa hiyo wale hatupakani sana. Nilichokuwa nakijua mimi kama tungepewa wale pengine ingekuwa vizuri, tungeuana nao. Sasa hawa wanatujua vizuri. Japo naambiwa zimu ilikujualo alikulika kwisha.
Okay.
Nikwambie tu kitu kimoja. Hawa Mamelodi hao tutakufa nao hapa.
Kwa Mkapa.
Tutakufa nao. Afu sasa nilichokiona wana mbwembwe. Wana mbwembwe. Wameanza kuonyesha mambwembwe sana kibao nyingi za vitisho vingi kibao. Ni kweli wako bora, ni timu yao ni nzuri, ni wazuri, wanacheza vizuri, ila Tutauana nao hapa.
Kwa Mkapa.
Wataenda kutufungia huko, lakini hapa atakufa.
Unaamini mkimfunga ngapi kwa Mkapa itakuwa ni tiketi ya moja kwa moja kufuzu kwenda hatua nusu finali?
Nikwambie tu ule kweli. Yule bwana yule bwana at least angalau tukifunga goli 3 pengine tunaweza tukashikilia bomba. Tusifungwe. Hata kama tukifungwa hata moja mbili si mbaya, lakini naamini kwa kikosi changu cha Yanga, mimi beki sina shida nayo, midfield sina shida nayo, ila hatuna striker moja kwa moja ambaye anasimama pale. Mzize anaweza kutusaidia, lakini naye pia amekuwa ni mtu ambaye ingia toka. Umeelewa? Kwa hiyo naamini anaweza kutusaidia, na beki zangu sina wasiwasi nao, katikati sina wasiwasi pia, ila tupambane tu kwenye mechi ya nyumbani kwanza.
Ili muweze kujihakikishia.
Kabla ya yote tupambane kwenye mechi ya kwa Mkapa, afu baada ya hapo sasa ndo mahesabu tunaanza upya sasa huko liwalo na liwe, tunacheza kama Mourinho, tunacheza kama kocha wa Atletico de Madrid. Yani tunapaki basi, hamnaga kufungua hiyo. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa mazuri.
Katika mechi ambayo ilitamatika dhidi ya Azam FC ambao mlipoteza, Zouzoua Pacome Profesa pamoja na Yao Kouassi Attohoula hawakumaliza mchezo kwa maana walipata majeraha. Lakini Azam Complex Chamazi kule tulimuona Kibwana Shomari naye hakumaliza mchezo. Lakini kabla ya hapo kwa kuna taarifa za Khalid Aucho Doktor kuwa hayupo sawa, naye anapata matibabu. Unaamini kwa hawa watu wanne ambao wana majeraha, kama ikitokea wakaukosa huo mchezo, itakuwa kuna athari ya namna hiyo mtakapowakabili Mamelodi Sundowns?
Yaani kabla hata Pacome, kwanza Aucho. Aucho asipokuwepo kwenye timu mimi nakuwa sina amani. Nikwambie tu ule kweli. Akiwa hayupo kwenye timu nakosa yani amani kabisa, kwa sababu simuoni midfield ambaye anaweza kakaba kama Aucho kwa Yanga yetu ile. Wengine wote watakaba, wapo wakabaji, lakini hawajafikia kiwango cha Daktari Khalid Aucho. Tuje kwa Pacome. Pacome ni bonge ya midfield, yani kiungo mmoja mshambuliaji hatari sana ambaye anatusaidia sikufichi kwenye timu anacheza wachezaji 11, lakini asipokuwepo yule mmoja ni kama hivi vidole viko vitano, ukikata kimoja kuna ushirikiano unapungua. Kwa hiyo naamini akikosekana tu Aucho, akikosekana Pacome Zouzoua,
Yao
yao hawezi kukosekana kwa sababu majeraha yake sio makubwa sana kama alivyo ya Pacome na Aucho.
Pacome na Aucho.
Yeye ni misuli ya paja ile haichukui muda mrefu kama ilivyo goti na enka. Umeona? Kwa hiyo naamini wanaweza wakarecover kabla ya mechi, na naomba Mungu kila siku mimi nalala nikiomba Mungu arudi Aucho tu na Pacome. Kwa huyo hao Simba,
At least tu Aucho na Pacome.
yani hata kama wengine wote watabaki, lakini awepo Aucho na Pacome wakiwepo, hata kama tutawachoma masindano kama Ronaldo alivyokuwa anachomwaga pote mbali, lakini
Shida yenu muone pale Aucho na Pacome.
yani pote mbali, lakini wawepo. Mimi naamini kwa sababu wao wanaingia nao pia kuna kitu wanakitafuta kwenye timu yetu. Kwa hiyo watakachoingia watapambana kadri ya uwezo ili waweze kuonyesha kiwango chao na timu kwa ujumla, kuibeba timu. Kwa hiyo ninachoamini kwamba tutafanya vizuri endapo wakiwepo. Hata kama wasipokuwepo mpira utachezeka, lakini kwa timu ya Mamelodi ukilinganisha uwezo wao na wachezaji ambao watakuwa wamebaki, sina 100%, ila akiwepo Aucho akawepo Pacome, hata kama ni majeruhi mimi niingizie tu nitafurahi.
Utafurahi.
Waingie tu.
Sawa sawa, tumalizie. Mtani wako ni kama ameangalia zaidi mechi yako, ukizunguka kila baadhi ya sehemu mitandaoni huko, watu wanasema Yanga shughuli yake kwisha. Lakini yeye yupo na Al Ahly. Unaamini ni sahihi kwa mtani wako kwa kuangalia wewe zaidi na akasahau mechi yake dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa?
Awali nimekwambia mkubwa mpe mkubwa mwenzake.
Okay. Kwa unaamini Ahly sio mkubwa?
Sasa hivi Ahly sasa hivi imekuwa timu ya kawaida, nikwambie tu kweli. Al Ahly amekuja mara ngapi hapa?
Al Ahly.
Sikufichi, labda kutokana kwamba labda muda unaweza kuwa si rafiki, lakini tumecheza na Al Ahly miaka kama 8 10 iliyopita, wametutesa sana. Wale Waarabu wametutesa sana. Lakini hivi sasa tumewajua mbinu zao na mpira umeenda ukibadilika. Al Ahly sasa hivi anakuja hapa anawaza anaendaje kucheza Dar es Salaam. Si Simba tu au Yanga kuwaza kwamba nimepangiwa na Mamelodi, ila Al Ahly alivyoona tu kwamba tumepangiwa na Simba ya Tanzania anaanza kuwaza. Umeona? Wida kafa hapa. Umeona? Kwa hiyo Simba mara nyingi imekuwa ni timu moja nzuri sana ikicheza kimataifa. Mimi sibishani na hilo, lakini yeye kwake anafurahi kwa sababu anajua safari yake ndo kila mwaka ni hapo. Kwa hiyo hana pressure. Hana pressure. Kwa hiyo yeye anaamini yani tufungwe, tushinde, sawa. Ila mimi ninachokiwaza mpaka sasa hivi, naomba Mungu nimfunge Mamelodi. Nikishamfunga Mamelodi ili nimuonyeshe mtani Kwamba kinachoenda kufuata sasa hivi ni fainali klabu bingwa, sio shirikisho tena kama msimu ulioisha. Si umenielewa? Kwa hiyo yeye anapambana kuona kwamba sisi tumefikia kile kiwango ambacho ameshakizoea yeye kukifika. Tulipofikia je, anawaza na ndio maana akapelekea jicho pale kwamba mwenzangu naye atafanya nini? Si umenielewa? Kwa hiyo yeye ndio hicho anachokiangalia. Lakini yote kwa yote, mechi ambayo itatikisa Afrika na dunia itaangalia mechi ya Yanga na Mamelodi, ndio mechi kubwa.
Wananchi na Masandawana.
Tutauana hapo kwa Mkapa.
Kama ni mechi kubwa uwanja utajaa ule. Hizo unashaanza hamasa mapema.
Nikwambie kitu. Timu yenyewe inaonyesha hamasa tosha. Achilia mbali mtu kuanza kupiga makelele barabarani. Sisi hatupigi kelele. Mimi ni wajibu wangu kwenda kuisupport Yanga. Ile ni timu yangu, sawa, naipenda nikiwa mdogo. Na story nitakuja siku moja nitakupa kuhusiana na Yanga yangu. Nilivyontesa hivi nitakupa tu.
Itabidi nikufuate hiyo siku moja.
Naamini na hata kama mtazamaji ataiona hiyo siku, naamini hiyo story ataipenda kwa sababu ni story ambayo kwa kweli inafurahisha na inasikitisha kupitia hii timu yangu hii ya Yanga. Ilitokeaga hapo nyuma, kwa hiyo naipenda tangia nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, na naamini sina haja ya kufuatwa na Ally Kamwe kuja kuambia eti twende kwa Yanga. Hapana, najua mechi ni tarehe 30, ni wajibu wangu kutoka nyumbani nikiwa nimependeza vizuri, nimevaa, nimetinga uzi wangu wa Yanga na ingia zangu uwanjani kuisupport timu yangu. Haina haja kwa wewe bwana twendeni uwanjani. Ah, nimediale. Uwanja makelele ya nini sasa? Kasingeli bwana kama misomisondo. Hamna, hivyo havitakiwi. Story hatutaki. Wewe si Simba, mimi si Yanga. Twende uwanjani. Ya nini tukae kwenye mamedia kwanza kupiga kelele? Haina haja.
Tuwe professional.
Lazima tukae vitu ambavyo yani kila mtu anajua. Timu yangu mimi ni Yanga, timu yangu ni Simba, timu yangu Azamu, ila wale Azamu wale. Wale Azamu wale.
Kutia kidonda wale.
Wale Azamu wale. Ipo siku nitajaa.
Wataingia kwenye mfumo.
Nakwambia kwa sababu wamekuja, wale Azamu wale. Wamefanya kalia.
Ah, ulitoa chozi ile.
Ndugu yangu nimelia. Nimelia, fuatilia hata mtu yote atakwambia mimi nimelia, nimetoa machozi mimi.
Faisali.
Achana Faisali. Yaani bwana nikwambie kitu chungu kulishia machungu mimi nikalia tena. Nimelia sana, nikwambie tu ule kweli ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi bwana Imma, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana na nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Pengine tukipata nafasi nyingine tutazungumza tena.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Imma anamaliza hivyo na akiamini kwamba mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana itakuwa ndio moja kati ya mechi yenye mvuto zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla, na nafasi ya wao kutinga hatua nusu fainali anaiona kama watapata matokeo mazuri katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jadu, picha nakupa Jackie Kivoice na hii ni Ayoma Media. Nikushukuru kwa wakati wako, kwa heri.